Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa watu wa Mungu, nichukue nafasi hii kuwakaribisheni nyote katika ibada hii ya siku ya leo, siku ya Bwana ya 17 baada ya utatu. Tuungane pamoja kumwadhimisha na kumtukuza Mungu, yeye ambaye ametupa uzima na afya, na kwa neema yake ametuleta katika nyumba yake ili tuweze kumwabudu yeye, kwa kuwa imetupasa tena ni haki. Tushirikiane pamoja Zaburi ya 119, Zaburi ya 119 mstari ule wa 173 mpaka 176. Zaburi 119 mstari wa 173 mpaka 176. Mkono wako na uwe tayari kunisaidia, maana nimeyachagua mausia yako. Nafsi yangu na iishi ipate kukusifu, na hukumu zako zinisaidie. Na tuanze ibada hii ya siku ya Bwana ya 17 baada ya utatu, inayoambatana na kubariki wazee wa kanisa, inayoambatana na ubatizo wa watoto wadogo, bariki viongozi wa vikundi pamoja na Mkristo mwenzetu atakayepokelewa katika kundi la Bwana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba mwenyezi, wewe uliye peke yako mwenye uweza na nguvu zote, unayestahili kuinuliwa na kutukuzwa, heshima na uweza zina jina lako, mamlaka na nguvu ni za kwako peke yako. Asante kwa ajili ya neema yako ambayo umetujalia watoto wako, e Bwana, kuijilia madhabahu yako kwa ajili ya ibada siku ya leo. Asante kwa ajili ya uweza wako na nguvu zako na mamlaka yako juu yetu. Asante kwa damu yako Yesu inayonena mema kwa ajili ya kila mmoja. Mungu, umekuwa pamoja na sisi katika wiki nzima. Watoto wako wamekimbia hapa na pale, wameshughulika kwenye kazi zao, kwenye biashara zao, kwenye mashamba, kwenye mifugo, mahali mahali, kwa mkono wako Bwana. Katika wiki nzima umekuwa faraja kwao, umekuwa nguvu yao, umekuwa mponyaji kwa wale waliokuwa wagonjwa, uliwatia nguvu wale waliochoka. Na saa hii e Bwana, wako katika nyumba yako kukufanyia ibada. Ninaomba uwepo wako katikati yetu, ninaomba nguvu zako na mamlaka yako na heshima yako na uaminifu wako ukawe dhahiri katikati yetu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Tunajiachilia mikononi mwako e Bwana, nikiomba ukaitakabali ibada hii, uwatakabali na watoto wako, kila mmoja kwa namna ambavyo atakujia, amekujia siku ya leo. Usimwache mfalme mwema. Kipekee sana e Bwana, tumekuja na watoto wetu wa Sunday School kwenye madhabahu yako Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Umeagiza e Bwana kwa sheria yako kwamba watoto hawa tuwalee katika njia ipasayo, nao hataiacha hata watakapokuwa wazee. Nami mtumishi wako ninawaleta kwenye madhabahu yako watoto hawa e Bwana, nikisii uweza wako, nikisii nguvu zako, nikisii mamlaka yako na neema yako juu yao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, simama kuwalinda, Baba simama kuwatunza, Baba simama kuwatetea. Maisha yao e Bwana yakapate kibali mbele za uso wako, kukua kwao e Bwana, wakue katika sheria yako, wakue katika maagizo yako. Baba, katika jina la Yesu tunawafunika kwa damu yako, masomo yao shuleni, mahali wanapokwenda, Baba, mkono wako ukawashike kuwainua, mkono wako ukawashike kuwatetea, mkono wako ukawashike e Bwana kuwakinga na kila ila za adui, wakinge na kila roho zilizo kinyume na shauri lako, laana, mikosi na balaa, roho zozote zinazofuatilia maisha yao, Baba waepushe nazo, wainulie msaada kutoka mbingu zako takatifu. Yesu, simame nao siku zote kuwatetea. Yesu, simame nao kuwafundisha njia yako, kwa kuwa umeahidi e Bwana kwamba watoto wetu watafundishwa na wewe na amani yao itakuwa nyingi. Na mimi ninakusihi katika jina la Yesu, damu yako Yesu isimame kuwafundisha, kuwaelekeza kwa njia ya Roho yako Mtakatifu, ili watoto hawa watembee katika shauri lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai. Wajapoharibika wote e Bwana, asiharibike hata mmoja wapo wa watoto walioko hapo madhabahuni pako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai. Pamoja na walimu wao ninawaleta madhabahuni pako, nikiomba hekima yako na busara yako. Wape Bwana kutembea kwenye sheria yako, wape Bwana kutembea kwenye maagizo yako, kwa ajili ya utukufu wako. Ninawaachilia mikononi mwako, ukawafanye watoto hawa kuwa baraka kwa kanisa, kuwafanya kuwa baraka kwa familia zao, ukawafanya kuwa baraka kwa taifa, kwa ajili ya heshima ya jina lako. Utukufu wako Mungu ukaendelee kuwazingira tangu sasa na hata milele. Amen. Watoto, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watoto, amen. Bwana asifiwe sana. Pokeeni baraka za Bwana na amani ya Kristo iende pamoja na ninyi mnapokwenda kwenye ibada yenu saa hii. Na wapendwa, utakuwa ndio utaratibu wetu. Tutaingia na watoto, tutaanza na mwakani watakuwa wanaanzia ibada hapa mpaka baada ya matangazo ndio wataenda kule. Tuwafundishe kile mnachojifunza humu ndani kwa maana ya utaratibu wa ibada. Mafundisho kwa maana ya mahubiri watapata kwenye madarasa yao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yale mahubiri ya kwetu sio saizi yao, hayo watayapata kwenye madarasa yao. Hiyo ni kuanzia Januari, lakini sasa watakuwa wanaingia na ninyi kwa maandamano, wataombewa hapa, alafu watakwenda kwenye ibada yao. Amen. Mmeelewa watoto? Mmeelewa? Mbona mkuniachia ukubwa wa Jumapili? Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake akupe amani, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Watoto, enendeni kwa amani.